Shughuli za usafiri zilitatizika kwa muda katika kituo cha usafiri cha Kutus katika kaunti ya Kirinyaga. Hii ni baada ya magari ya uchukuzi wa umma kulalamikia ongezeko la magari ya kibinafsi yanayoruhusiwa kubeba abiria katika kituo hicho. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Moses Wanjala, wahudumu hao sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuingilia kati na kutatua mzozo huo.
Wahudumu wa matatu walisitisha huduma za usafiri kwa muda kulalamikia hatua ya kaunti ya Kirinyaga kuruhusu magari ya kibinafsi kubeba abiria kinyume na sheria.
Sacco kukena ya Sacco iko na magari 600. Kusema hizo magari zote zisimame ili magari ndogo ifanye kazi. Mtu akienda pale ananunua gari yake, kama anafanya kazi kwa serikali anatumana hiyo gari yake ndogo iwe inafanya kazi. Jioni akifunga kazi anapelekewa gari nyumbani hapo kazini na pesa. Hiyo kitu ni kitu hatuwezi tukakubali.
Wahudumu hao wakisema kuwa magari hayo ya kibinafsi hayajatimiza masharti na vigezo vya kubeba abiria.
Hawa watu wa Probox na Sienta na Wishes wanabeba watu 10 excess na hakuna barua anakata. Sisi tunakata barua za NTSA, tunakata barua za county government. Sisi we are licensed to do this work. Lakini hao wengine hakuna license wako nayo, wanakuja tu kufanya kazi ambayo sio yao.
Viongozi wa magari ya kibinafsi wametetea mpangilio huo wakisema wako na barua zote za kuhudumu kwenye kituo hicho cha magari na hivyo basi wako na haki ya kubeba abiria.
Magari zetu tumeweka barua zote, tumepeleka inspection. Magari yetu yako na insurance ya PSV, na sisi pia tuko na PSV, tuko na PSV ya taxi na tuko na insurance yetu iko ya PSV. Kwa hivyo tumeruhusiwa na NTSA kufanya kazi.
Moses Wanjala, NTV.